Nani asiyejua kwamba msanii yule hajui kuimba? Brother, Dogo Rema hajui kuimba. Yaani ndio ukweli. Dogo Rema ana trend kwa sababu anaonekana kama comedian, while yeye ndoto yake sio kuwa comedian. Namna ya anavyoimba ukimsikia watu wanacheka. Kwa nini anachekesha? Mfumo wa kuja nao sokoni Dotto Magari ili msanii yule afahamike, umetumika mfumo wa vichekesho ambavyo Dotto Magari yeye amekuwa akivitumia kwenye kazi yake mbalimbali. Wewe uliosikia wapi kuna msanii kama yule ambaye analishwa ukoko, samaki kama vile wanamshuti, wanarekodi? Haipo. So
Sawa, tukimalizia na hili hapa, nimeona pia jana ulidondosha maoni yako juu ya msanii wa Dotto Magari, ukasema kwamba hajui kuimba na watu wamekushambulia sana, jambo kubwa kabisa, wamekushambulia kwa ukubwa zaidi. Mimi nataka nifahamu kutoka kwako kitu ambacho ulichozungumza hapo jana kwamba Dogo Rema hajui kuimba. Tufafanulie zaidi, watu waelewe zaidi, kwa sababu mashambulizi yamekuwa ni mengi sana mitandaoni, na leo pia asubuhi uliposti kwamba kuna vitu uliviposti kwa msanii aliyemradi kuwa vizuri, inatakiwa kubaliane na hali yoyote ile anayokosolewa na vitu kama hivyo. Nataka nipate utondote kutoka kwako hapa kwenye hili swala ambalo uliongelea jana la msanii wa Dotto Magari Dogo Rema.
Sawa sawa. Issue ambayo mimi nimeiongea jana itabaki kuwa vile vile, na kabla sijazungumza chochote, natamani sana wasanii na watu wengine mbalimbali watambue hiki ambacho tunazungumza sisi. Hatuzungumzi kwa chuki, hatuzungumzi kwa ajili ya kumshusha msanii au ama kumharibia msanii. Bro, maoni yangu kwa Dotto Magari, kwa msanii wa Dotto Magari, yanabaki vile vile. Atake asitake, ayasikie kama yalivyo, akiyafanyia kazi yanaenda kumsaidia. Brother, nilianza kuzungumza na before that mimi nilisifia juhudi za Dotto Magari kumtoa na kumsaidia kijana wa Kitanzania maskini. Niliandika kwenye peji yangu. Lakini tunaposhauri pia, yani sio wakati wote tutazungumza tu mazuri. Tunapoona kuna ushauri na changamoto, sisi wachambuzi tutasema. Nani asiyejua kwamba msanii yule hajui kuimba? Brother, Dogo Rema hajui kuimba. Yaani ndio ukweli. Dogo Rema ana trend kwa sababu anaonekana kama comedian, while yeye ndoto yake sio kuwa comedian. Namna ya anavyoimba ukimsikia watu wanacheka, sio kwamba wanafurahia mashairi mazuri, sauti nzuri, melody nzuri, wanamfurahia kwa sababu anachekesha. Kwa nini anachekesha? Mfumo wa kuja nao sokoni Dotto Magari ili msanii yule afahamike, umetumika mfumo wa vichekesho ambavyo Dotto Magari yeye amekuwa akivitumia kwenye kazi yake mbalimbali. Wewe uliosikia wapi kuna msanii kama yule ambaye analishwa ukoko, samaki kama vile wanamshuti, wanarekodi? Haipo. So hizo ni njia za kutokea. Nikasema tayari Dogo Rema yeye ajue amesha kuwa star. Na aina hiyo ya watu walishawahi kutokea hapa Tanzania. Mimi nakukumbusha, aliyekuwa hapa Pierre Liquid.
Ndio.
Pierre alikuja kwa mfumo huu akatrend sana. Namkumbusha Pierre aliingia mpaka bungeni.
Ndio.
Pierre alihusika kuhamasisha mpaka timu yetu ya taifa kwenye mechi fulani fulani. Alisafiri yule bwana.
Ndio.
Pierre leo yuko wapi? Alikuwepo Harmorapa. Harmorapa alikuja kwa mtindo huu, kwa kuchekesha, Kiingereza chake hajui kabisa kuongea. Watu walikuwa wakimtazama wanacheka, anafurahisha. Lakini leo hii Harmorapa yuko wapi? Kwa hiyo nikashauri kitu pekee ambacho Dotto Magari na msanii wake anapaswa kukifanya ni kuji-upgrade. Watanzania tayari wameshampokea msanii. Msanii ndoto yake kuwa msanii mzuri na kuimba. Msanii hana uwezo wa kuimba, hawezi kudeliver mziki. Anachotakiwa kufanya muda huu, anapaswa kujifunza, kuingia chimbo, ajifunze muziki, akajinoe ili aendelee kusustain kwenye game. Dotto Magari na msanii kucheza cheza hivi muda wote, watu itafika wakati wataona kawaida.
Watamzoea msanii yule, vile vichekesho vitazoeleka. Si kila muda unamuona hivi. Oya, ndo sisi hao. Mtakoma watu fudenge. Tutachoka. Tukichoka, what next? Ndipo hapo sasa na inapokuja suala la kudeliver kazi bora. Mimi ningekuwa Dotto Magari na management yake, muda huu ningemchukua Dogo Rema kwenye, ningembadilisha kabisa muonekano na kila kitu. Muonekano kwa maana gani? Sio tena msanii wa kurukaruka barabarani kucheza kama vile. Dogo Rema kuanzia sasa hivi hakupaswa tena kulishwa maukoko na samaki na tuna shoot kama vile tuna post kwenye mitandao, kwa sababu ile ilikuwa starting gear, brother, njia ya kutokea. Sasa baada ya njia ya kutokea, what next? Dogo Rema alipaswa kuwa branded as a musician. Clip pekee ambazo sasa hivi zitakiwa zionekane, Dogo Rema yuko studio na wasanii labda wakubwa wanarekodi ama anafundishwa, anaelekezwa muziki. Dogo Rema alipaswa kushare picha very classic kwenye mtandao wake. Ukiangalia, ukipita kwenye page yake pale, unakutana na maclip tu ya Dotto Magari na yeye mwenyewe, hizo za ukoko zile zote zile unaziweka pembeni, unaanza ukurasa mpya, kwa sababu Tanzania imekupokea na Watanzania watataka kazi nzuri. Hao hao ambao leo hii mimi wananisema, leo hii wanamuona Dogo Rema ni mzuri sana na wanasema wataendelea kumsapoti, kesho na kesho kutwa hutawaona kwa sababu hawatakuwa wanapata kitu chenye muendelezo. Kwa hiyo aingie studio, kama sio studio ana huyo S2 Kids na watu wengine au mtu yeyote ambaye anaweza.
Tukitoka hapo, jana ilikuwa umezuka pia mjadala kwenye moja kati ya chombo cha habari kiliposti kiliweka pale question juu ya kwamba kwa nini wasanii wetu wengi hawasainiwi na lebo za kimataifa. Hapa tuna wasanii wachache ambao wapo kwenye lebo za kimataifa, mtu kama Young Lunya, Sony Music, mtu kama Abigail Chams yupo kwenye Sony Music, ambao tunawajua ambao wametangaza na inaeleweka, iliko wazi sana. Diamond akaja kujibu pale kwa kuandika ujumbe mzito kabisa na akisema kwamba yeye yupo kwenye moja kati ya lebo kubwa kabisa za kimuziki hapa Afrika. Kwenye ile ambalo ameongea Diamond Platnumz na kwa jinsi ambavyo alivyozungumza, wewe upo upande wa Diamond ama unakinzana naye?
Mimi ninaielewa kauli ya Diamond na ile message ambayo yeye ameituma pale, ameiweka pale. Inaumiza kuona wewe msanii unapambana sana, yaani hata ungekuwa wewe unapambana kwa ajili ya kuiheshimisha nchi na taifa kwa ujumla, hata kwa maendeleo yako, lakini mostly tunatazama taifa kwa sababu tunajua wote mchango wa Diamond kwenye taifa hili, sio? Watu hawaoni mazuri yake, wanaona challenge peke yake. Na sometimes sio tu challenge za ukweli, ni challenge za kupandikizwa. Hiyo kitu inakata. Sijui kama umenielewa. Mimi moja kati ya vitu ambavyo niliwahi kusema ninapaswa kuchambua muziki ni pamoja na kuona kuna baadhi ya vitu vingi sana vizuri vipo kwenye jamii yetu, watu hawavizungumzi. Watu most wana focus na negativity kuliko positivity. Kwa hiyo ukimweka Diamond na Amini na Harmonize kwenye picha ya pamoja, alafu tuambie wasanii wetu wanakwama wapi kusainiwa na record label za kimataifa, while Diamond yupo kwenye moja kati ya record label kubwa Warner Music, tutakushangaa wote kwa pamoja. Diamond alipofikia sasa hivi ni keki Africa. Warner Music, Universal, Sony na makampuni mengine ni wafanyabiashara. Wao wanatazama msanii gani tukimpick this time around tunaenda kuokota pesa. Kwa hiyo anachosema sio uongo. Wote hao inawezekana kweli wamekuja, lakini pengine alishindwana nao kwenye mikataba pamoja na malipo. So wana wameweza, na watu wengi watambue wasanii wakubwa duniani, hakuna msanii ambaye anafanya kazi peke yake. Kwa hata kama unaandika habari ni muhimu pia ukafanya research ili kujua hizi distribution company most zimekuwa zikifanya kazi na wasanii wote Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo nina kauli yangu moja huwaga nasema, let's be proud of ourselves. Tuwe proud na hawa wasanii wetu ambao wanatuheshimisha nje. Tusi Tusitumie platform zetu kuwavunja moyo. Mimi unajua, before sijawa mchambuzi hivi, nilikuwa naonaga mimi vitu vingi sana vinatokea vya ovyo. Unamuona msanii mfano Diamond anafanya vitu vikubwa sana Tanzania na Afrika kwa ujumla. Baada ya sisi kumsupport, watu wanazungumza, wanatazama zile negativity kuliko positivity. Why? Why ndo huyo huyo msanii ambaye anaweka jina letu sisi Tanzania kwenye engo ya muziki pale juu kileleni, lakini mbona hatumtazami? Kwa hiyo inaumiza kuona unafanya juhudi kupambania taifa lako, then kuna watu wanakuja wanadogosha juhudi zako. Diamond amefanya makubwa mengi. I said before, Diamond ameset standard tofauti za wasanii, kuanzia malipo, aliposema alipu afanyi show chini ya milioni 10, watu wakamcheka. Diamond anachukua ma director wakubwa nje huko, anamleta hapa mtu kama Godfather kwenye ngoma ya nitampata wapi, nitampata wapi, yes, kitu namna hiyo, nitampata wapi, bila shaka ya wanashuti Madale, gharama tu za kufanya video na nani huyu na Godfather pekee umemfuata, pesa yake ni nyingi. What if anakuja unamleta hapa Bongo? Diamond alishawahi kufunga barabara kipande kwa kilipia South Africa ashuti tu video. Diamond asha set standard hizo za mabodyguard, watu kutembea na mabodyguard, kujibrand, record label ya kwanza, katoa wasanii wengi zaidi Tanzania, anafanya show hizo huko Marekani, analipwa pesa nyingi kuliko msanii yoyote. Private jet, ndo msanii wa kwanza Tanzania kubona ma private jet, lakini watu hivi hawavitazami, wanaenda kuandika vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo let's be proud of ourselves.